Habari wana Tukofiti, naitwa Alice Koku, kocha wenu katika hii safari ya kupungua uzito na kuwa fiti na wa afya na Tukofiti. Yes, karibuni sana kwenye video yetu ya leo. Kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya. Hongereni sana kwa kufika mwaka 2024 na kufanya maamuzi mazuri kwa ajili ya afya yenu na kujiunga na timu yetu ya Tukofiti. Asanteni sana kwa kuwa nami pamoja katika mwaka 2023, tukajifunza wote kwa pamoja, na natumai mtarudi na tutakuwa tena wote pamoja mwaka huu ili tuendeleze hii safari yetu kwa pamoja. Kwa kwanza kabisa ningependa naombeni mlike, msubscribe, mtoe comments yenu na maoni yenu ya jinsi safari yenu ya kuwa fiti na afya inavyoenda. Je, matokeo gani mliyapata 2023? Mabadiliko gani mliyaona? Na maswali mliokuwa nayo, na mimi nitajitahidi kujibu kila mmoja wenu katika comment zenu. Comment zenu na ripoti zenu ndio zinazonisaidia mimi kwa kujua ni vitu gani zaidi nije niwafundishe, niwaletee vitu gani zaidi, niwaelimishe kwa namna gani zaidi, ili tuweze kupata faida nyingi zaidi na hii safari. Naomba sana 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 msichoke kuuliza maswali, kucomment. Mimi nipo kwa ajili yenu na hatuachi mtu nyuma. Wengi wetu tulikuwa kwenye masikukuu, tulikuwa kwenye sherehe, kusherekea Christmas, mwaka mpya. Sasa tunabidi turudi, tujirudi sisi wenyewe, turudi kwenye lifestyle yetu, turudi kwenye safari yetu ya kujiweka fiti na wenye afya, ili mwaka 2024 uwe mwaka wetu wa ushindi. Jamani, ndio mwaka wetu huu sasa. Nasisitizia turudi, tuwe serious sasa, tuanze upya, nguvu mpya. Kwa kusema hayo, leo nataka niwape tips chache tu ambazo zitawasaidia kurudi tena kwenye ile lifestyle yetu, eh? Kurudi tena kwenye ile lifestyle yetu Tukofiti ambayo tulikuwa tunaishi 2023. Tukaikatiza kidogo hapo kwa ajili ya masikukuu labda, eh? Kwa ajili ya kusherehekea na familia, kuenjoy chakula na familia. Sasa ni muda wa kujirudi sisi wenyewe. Video yetu ya leo ya kufungua mwaka, nataka ni share kidogo na nyinyi tips ama ushauri kidogo ambao utawasaidia kwenye hii lifestyle yenu zaidi na mpate faida zaidi. Leo tutaongelea sana sana, je, tufanye nini pale tutakapokuwa tunasikia njaa? Wakati wa mfungo tukisikia njaa tufanye nini? Njaa ipo na lazima iwepo na lazima tutaisikia. Lakini je, pale kwenye mida ambayo tumejipangilia kwamba hii ni mida ya kutokula na tunasikia njaa, tufanye nini? Na tufanye nini kupunguza yale maumivu ya njaa katika muda wetu wa mfungo, katika muda wetu tuliojiamulia kupumzisha miili yetu kwa kutokula? Karibuni sana. Kwa ambao bado hamjajiunga na Tukofiti, hamjachelewa, huu mwaka ni wenu. Anzeni sasa, nitumieni message, nitaweka namba hapo chini. Mjifunze, je, tunafanya nini kwenye Tukofiti? Najua mtakuwa mnashangaa, he, hamli, mnafunga? Ndio, tunafunga na inawezekana. Tuna mipangilio mizuri ya mida ya kula na mida ya kutokula. Kujifunza yote haya, karibu kwenye group letu, hujachelewa na hushindwi. Nianze mwanzo kabisa, tip ya kwanza kabisa na muhimu ni kuhakikisha blood sugar ama glucose, sukari ile ya kwenye miili yetu ipo stable. Inamaanisha nini kwamba iko stable? Hatutaki sukari iwe inapanda na kushuka, panda na kushuka. Hiyo kupanda na kushuka ndio huwa inatusababishia tusikie dalili za njaa kuuma sana, kwa sababu tukila sukari ya mwili inapanda na insulin nayo inapanda. Sasa vyote vikishapanda, baada ya muda ikipanda sana Ikaja ikateremka kwa kishindo, kwa sababu imepanda sana, nao itabidi ije, mwili inabidi uje ushushe ile sukari. Sasa kwenye ile kushuka, hapo ndo tunasikiaga dalili za njaa. Sisi tunataka sukari yetu iwe stable, hata kama kupanda ipande taratibu taratibu, hata kama insulin itaongezeka iongezeke taratibu taratibu, isipande na kushuka na kupanda na kushuka na kupanda na kushuka. Hiyo ndio inayotusababishia tuteseke na maumivu ya njaa. Sasa tutafanya vipi ili tuweze kustabilize ama kuweka sawa level moja sukari yetu, ama hata ikipanda na kushuka isilete sana maumivu ya njaa? Cha kwanza kabisa cha kufanya kabla hatujaanza mfungo wetu, mlo wetu wa mwisho, kabla hatujaamua sasa ninaanza kufunga, punguzeni kula vitu ambavyo vitawapandishia sukari yenu, itakayowapandishia glucose, itakayowapandishia insulin. Vyakula hivyo ni kama vyakula gani? Punguzeni kula sijui keki, chapati, mandazi kama mlo wenu wa mwisho. Kwa sababu gani? Utafanya sukari yako ipande sana, alafu ukianza kufunga itateremka nayo kwa kishindo, na hiyo kuteremka kwa kishindo ndio itakayowasababishia njaa. Kwa hiyo tufanyaje? Chakula chetu cha mwisho kabla ya kuanza mfungo kiwe sio kitakachotupandishia sukari, kiwe kama ikiwezekana kisiwe na wanga. Vyakula vya wanga pia vinapandisha sukari. Vyakula vyenye wanga, carbohydrates. Carbohydrates kama wali, sijui pasta, sijui maandazi. Chakula cha mwisho jitahidini kiwe kina mafuta ya asilia, kiwe kina protein sana. Protein mnaweza mkaipata kwenye nyama, kwenye samaki, labda karanga, maharage. Na chakula nachokipenda kuliko chote mimi kula kabla sijaanza mfungo, ambapo pia huwaga nakula na kila mlo wangu, ni parachichi. Parachichi ina faida mbili kubwa sana. Parachichi lina mafuta ya asilia ambayo itaenda kuzima ile homoni ya njaa kwenye kichwa chako. Ina mafuta ya asilia yenye homoni inaitwa CCK ambayo itaenda kwenye akili yako izime ile homoni ya njaa na kupunguza maumivu ya njaa. Pia parachichi, hata ukila maparachichi 10 yanashibisha. Yanashibisha vizuri na hayapandishi sukari yetu ya damu. Hata ukila maparachichi 10, sukari ikipanda itapanda kidogo tu, haitopanda ile kwa kasi ambayo itatufanya tuishushe pia kwa kasi ije kutuongezea maumivu ya njaa. Hapana. Kwa hiyo chakula cha mwisho hakikisha kiwe chakula chenye protini ya kutosha na chenye mafuta ya asilia kama parachichi. Ushauri wangu wa pili, nataka mjue kutofautisha kati ya njaa ama ni hisia zingine. Siku hizi watu wengi tumezoea kula kulingana na hisia. Mtu uko una hasira kidogo, utasema nile njaa nipunguze hasira, eh? Una hisia labda umeboreka, nimeboreka sasa hivi nitafute chakula. Nataka mjifunze, je, hii ni njaa kweli ama nimeboreka tu? Hii ni njaa kweli ama tu nasikia kichwa kinaniuma, uchovu kidogo, naona chakula ndo kitanisaidia? Hii ni njaa kweli ama nataka kutumia chakula kujiongezea furaha? Mpunguze kutumia chakula kujiongezea furaha. Baada yake ukiona unasikia njaa, jipe nusu saa, tembea, sikiliza mziki, angalia movie, jisahaulishe na njaa itapita. Kama tupo wote toka mwaka jana, mnaelewa hii ya kwamba njaa inakujaga, utasikia njaa, lakini sio kwamba kadri unavyoenda njaa inaongezeka. Hapana, njaa inakuja inapita. Utakuja tena utasikia njaa tena kidogo, itakuja nayo itapita. Kwa hiyo kabla hujaamua sasa nataka kula, sikilizia mwili wako, kweli hii ni njaa ya ukweli au unataka kula kwa sababu tu nimeboreka?
Ama sijisikii vizuri, nataka kujisikia vizuri, eh? Kwa hiyo na hapo pia tuzingatie sana sana sana. Kingine cha tatu ningependa niwaambie, muda mnasikia njaa, kuweni busy. Kuwa busy kutakufanya akili yako ifocus kwenye vitu vingine, iachane kufikiria masuala ya chakula. Nenda ukatembee, mpigie simu rafiki yako, mpige story, tutumie message, Tukofiti hapa kwamba jamani leo njaa mbona hivi, tuongee kwa pamoja. Jikeep busy ili usifikirie sana hiyo njaa yako. Kingine na cha muhimu sana, kabla hujaanza mfungo wako, kabla hujasema leo nimekula chakula changu cha mwisho usiku huu, lazima upangilie, lazima useme kichwani kwamba kesho nitafunga masaa 15, kesho nitafunga masaa 20. Msikurupuke tu kwamba leo nione siku itakavyoenda. Hapana, lazima ujiwekee kwenye ratiba, lazima uipangilie. Ukipangilia kitu kuna 100% zaidi ya wewe kukifanikisha. Kama leo ukapangilia lazima nitafunga masaa 18, masaa 20. Ukishajiwekea hivyo kwenye akili yako, kwenye kichwa chako, basi haishindikani, inakuwa ni rahisi zaidi. Hata kama pale unataka kukata tamaa, unasema hapana, nilishajiwekea kwamba leo nitafunga. Kwa hiyo kabla hujaanza mfungo usiku, labda kama wewe ni mtu unaanza mfungo wako usiku kabla hujalala, andika sehemu ama jiwekee. Kwa wale tunaotumia app, waga tunawekaga pale kwenye app kabisa masaa 20 kesho nitaenda, na unakuwa unajua kabisa kesho yake nitakula saa ngapi. Kingine pia ningependa niwaelezee, mjifunze jinsi ya kufungulia na mjiandae na kufungulia kesho yake, hasa wale mnaoenda mifungo mirefu. Jiandae, niliwaelekeza jinsi ya kufunga, mkifunga mifungo mirefu zaidi ya masaa 24, jinsi ya kufungulia ili kupata faida zaidi. Sasa lazima upangilie kwamba kesho nitafungulia na nini. Kufungulia mifungo yetu ni muhimu sana, kama vile tunavyofunga. Vyote vina umuhimu. Kufunga na muda wa kufungulia, muda wa kula, vyote vina muhimu, lazima vibalance, vyote vinaendana sambamba ili tupate faida zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kupangilia kabla. Labda mimi kwa mfano huwaga naandaa, nikisema leo naenda mfungo zaidi ya masaa 24, huwaga naandaa mapema, naeka labda napendeleaga kufunguliaga na maziwa ya mtindi. Na kwa hiyo naandaga maziwa yangu ya mtindi, nayaweka asali, naekaga na korosho ndani kidogo, kinakuwa kama ka smoothie. Naiweka kwenye friji, na kuwa najua kesho nikifungulia ni sitakuwa na papara kwamba nimefungulia sina cha kufungulia, nikala sijui biskuti, ukala sijui pipi, sijui keki, kwa sababu saa nyingine ukiwa na njaa kali imezidi hufikirii chochote unachoona unataka kula. Kwa hiyo ni vyema mkajua kabisa, mkapangilia kwamba kesho mimi nitafungulia na kitu fulani. Kwa hiyo mimi huwaga napenda kufunguliaga na maziwa ya mtindi ili niweze kuwalisha wale bakteria wazuri wa tumbo langu ambalo na wao ni muhimu sana, lazima wapate chao. Nilishawaambiaga leo, niliwafundishaga. Kwa hiyo lazima muwe na mipangilio mizuri ya kufunga na mpangilie mapema kwamba nikija kufungulia nitafungulia na hiki na hiki na hiki, na ikiwezekana mkiandae mapema, mnaweka kwenye friji ama mnaweka pembeni tayari kwa muda wako wa kufungulia ukifika ule. Kingine muhimu sana, baada ya kupangilia kwamba kesho nitafunga mfungo wa masaa fulani, nitafungulia muda fulani, kingine muhimu ni kujua vile vitu ambavyo vitakusaidia katika mfungo wako. Vitu gani naongelea? Je, kuna kinywaji ambacho wewe unajua kinakusaidiaga muda wakati umefunga? Na niliwaambia vile vinywaji vinavyoruhusiwa muda wa mfungo. Nitawaandikieni tena hapa hivyo vinywaji ambavyo vinaruhusiwa muda wa mfungo. Hivyo vitu mnabidi mviandae mapema. Kama wale mnaotumia Mifungo mirefu mara nyingi tunatumiaga ile bone broth ama supu ya mifupa. Andaa supu yako mapema, tembea nayo labda hata kwenye chupa unakuwa nayo eh. Wale mnaofunga mifungo mirefu labda masaa 24, una supu yako mwenyewe kwenye kithemosi chako kama hivi. Kwenye mfungo wako katikati njaa imezidi, unakuwa unakunywa ile supu yako. Sio supu tu, tuliambia pia kahawa mnaweza kunywa wakati wa muda wa mfungo. Hakikisha usinywe vitu vitakavyokupandishia sukari yako. Sijui umekunywa diet soda, sijui soda, oh nimeonja tu soda. Hapana. Kwa hiyo jiandae mapema. Kama una maji yako ya kunywa yako pembeni, maji ya kunywa pia ni muhimu sana kunywa wakati wa mfungo ili kupunguza maumivu ya njaa. Kwa hiyo andaa mapema vile vitu ambavyo unajua wewe vinakusaidiaga wakati umefunga. Kama unatumiaga supu, kama ni maji ya kunywa umeweka limao, kama ni chai yetu ile ambayo hatuweki maziwa wala sukari, uwe navyo karibu viweze kukusaidia. Pointi ya mwisho kabisa, jipongeze. Jipongeze, jipende, shukuru mwili wako kwamba umeweza kukuweka masaa yote haya bila chakula. Kwa hiyo siku ikiisha, umemaliza mfungo wako, jipongeze, tafuta, jinunulie labda hata zawadi kanguo, eh? Jipongeze kwa kufanyaje? Nenda ukatembee, eh? Nenda ukasherekee na wenzio. Sana sana jipongeze kwa kututumia hata sisi message kwenye group letu la WhatsApp, na sisi tutakupongeza. Acha na kujipongeza, pia ujisikilize mwili wako, ujitambue pale wakati umefunga, jiheshimu, sikiliza mwili wako, heshimu na mwili wako, sikiliza mwili wako utakachokwambia kwa makini. Miili yetu iko tofauti. Ni lazima ukianza hii safari, mtu wa kujilinganisha naye ni wewe mwenyewe. Jipongeze, jilinganishe kila siku. Angalia, leo niliweza masaa 20. Je, kesho nitaweza masaa 20 hayo hayo? Au mfungo wangu wa leo ulienda hivi. Je, mfungo wangu wa kesho utaendaje? Nifanye nini ili mfungo wa kesho uende vizuri zaidi au mrahisi zaidi? Cha umuhimu sana ni kwamba hii safari iwe ni kujilinganisha wewe. Hii safari ni baina yako wewe mwenyewe, usijilinganishe na mwingine. Kwa hiyo jipongeze kwa kuweza mfungo wako wa siku ya kwanza, jiandae mapema na mfungo wa kesho, linganisha kwamba mfungo wangu wa juzi, mfungo wangu wa leo ulikuwa hivi na hivi, kesho nitaweza kufanya hivi na hivi. Kadri unavyoenda ndivyo kadri utakavyozidi kuujulia mwili wako, na kadri utakavyozidi kujulia mwili wako hakuna kitakacho kushinda. Yaani ukiweza kuujulia mwili wako, ukalinganisha mwili wako na wa kwako peke yako, sio na wa mwenzio. Ukiweza kujilinganisha wewe mwenyewe, matokeo yako yawe ya kwako mwenyewe, sio ya kuyalinganisha na mtu mwingine, basi hii safari haitakushinda. Ukishaujulia mwili wako, ukishausomea mwili wako, sikiliza mwili wako unaokuambia, hasa pale wakati umefunga. Kusema hayo yote, nawatakieni kila laheri sana katika hii safari yetu ya Tuko Fiti. Huu mwaka 2024 sio wa kushindwa kabisa. Endeleeni kunitumia ripoti jamani, na endelea kusisitizia ripoti zenu ni muhimu sana. Ripoti ya jinsi ulivyofungulia, eh? Ripoti ya kwamba jana kabla sijafunga nilikula nini na nilivyoamka nikasikia njaa zaidi. Hizo ripoti zote ndo zinazonisaidia mimi kujua wapi niwaelekeze zaidi, wapi niwaongezee zaidi, ili mpate faida nyingi zaidi na hii safari yetu, na wote tuwe fiti. Nawatakia kila la heri. Msisahau kutoa comments zenu, shuhuda zenu kwenye comments, mabadiliko yenu mliyoona toka mwanze hii safari. Hata kama hujaona mabadiliko, una swali chochote, naomba muandike hapo chini kwenye comments, mimi nitajibu kadri niwezavyo.
Nawatakia heri ya mwaka mpya tena. Tujirudi jamani, tujipende, tuanze kujijali sisi wenyewe kabla hatujajali wa pembeni yetu. Huwezi kujali familia, marafiki kabla wewe mwenyewe huna afya. Huwezi kwenda hospitali ukamjali mgonjwa kama wewe mwenyewe huna nguvu, huna afya. Kwa hiyo chochote maishani mwetu kinaanza na sisi wenyewe. Lazima uanze kujijali mwenyewe kabla hujaanza kujali mtu mwingine. Ndio maana hata wale wanaosafiri kwenye ndege, captain waga anawaambiaga ikitokea dharura, anza kwanza kuvaa wewe mwenyewe ile mask ya hewa, oxygen ya hewa, kabla hujamsaidia mwenzio. Anza kujisaidia wewe mwenyewe kabla hujajisaidia mwenzio. Na kujisaidia wewe mwenyewe ni kujisaidiaje? Ni kwa kujipenda, kwa kufunga, kwa sababu muda wa kufunga ni muda ambao unajipenda, unajitibu mwili wako. Hongereni sana. Let's keep fit, tuendelee kuwa fiti. Nakaribisha maswali na comments zenu. Msisahau kusubscribe ili msikose video zingine zinazofuata. Asante sana. Yeah.